Nianze kwa kuwapongeza watumishi wa MSD, kupongeza wewe mwenyewe mkurugenzi, lakini watumishi wengine ambao mko hapa na ndugu yetu Mchina ambaye anasimamia na anakaa hapa. Kikubwa kwamba tumeona kazi kubwa ya ujenzi wa kiwanda hiki, na kama ambavyo mmesikia kwamba hili jengo litakuwa linajenga gloves, na tumeona vifaa ambavyo vitatumika hapa kwa maana ya kutengeneza gloves aina mbili, gloves zile ambazo ni kwa ajili ya examination, lakini gloves surgical ambazo zinahitaji procedure ndefu. Kwa maana hiyo ukiangalia jengo lote ili mpaka mwisho utaona kwamba tunaenda kuzalisha gloves, na maana yake sio tu gloves, nafikiri gloves kwa ajili ya kuuza Tanzania, lakini kwa ajili ya soko la nchi za kusini mwa Afrika, kwa ambalo ni soko ambalo tunalo. Lakini utaona kuna kwa ajili ya vidonge, kuna kwa ajili ya capsule, lakini kuna kwa ajili ya syrup. Na kama ambavyo ulinieleza huko nyuma ofisini kwamba tutakuwa na uwezo wa kuzalisha vidonge vya kutosha nchi nzima kwa siku mbili kwa uwezo wa viwanda vyetu. Na tumepita, mmeona jinsi ambavyo mashine mbalimbali tayari sasa zimeshaletwa kwa ajili ya kuweka kwenye eneo letu. Lakini kitu ambacho kimeniimpress ni kitu kimoja kwamba ambacho tunatakiwa tukakifikirie kwamba kwa injinia wetu, mainjinia wetu, makisio kwa mfano jengo hili peke yake hili ambalo tuko hapa, maana yake wao waliweka kwamba lijengwe kwa bilioni 2.9, lakini wao wenyewe walisema hapana, hatufuati sababu za mainjinia. Mwenzetu mheshimiwa mwanajeshi hapa akasema hebu tujenge kwa kutumia akili zile za kijeshi, likajengwa kwa milioni 600. Maana yake ukiangalia majengo yote yaliyoko hapa tungejenga kwa karibia bilioni 8. Leo tumejenga kwa karibia bilioni 1.2. Tumejenga, tumemaliza ya majengo manne pamoja na ile nyumba ambayo umeona ni nyumba tatu ambazo zinaweza kuaccommodate watu watatu, ambayo ina jiko, ina sebule, ina kijumba kimoja na vyumba viwili vya kulala. Utakuta kwingine na ni ziko tatu zimejengwa kwa karibia milioni 50, haijafika milioni 60, karibia milioni 50. Kwa hiyo ukijumlisha hapa bilioni 1.2, majengo hayo yote yamejengwa. Sasa swala tu unajiuliza, injinia aliyeleta mwanzoni kufikiri bilioni 8, injinia aliyeleta akapiga mahesabu yake akasema ili jengo lingejengwa kwa bilioni 2.9, na yeye kwa kutumia mbinu za wanajeshi likajengwa kwa milioni 600. Tunataka tukawatafakari zaidi mainjinia wetu. Tunaposema tunataka kuipunguzia serikali gharama, tunaposema tunataka rais wetu Mama Samia Suluhu fedha chache anazozitafuta, fedha anazozitafuta ziende kutumika vizuri, tunazikabilije? Ni huko sasa ambako tunajifunza kwenye maeneo kama haya. Ukisikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akisema niruhusuni, nipeni muda nijenge uchumi, huu ndio uchumi anayeenda kuujenga. Tukijenga eneo la afya, tukaanza kuhakikisha kwamba hatuagizi dawa kutoka nje, fedha nyingi zitaokolewa kwenye taifa letu na fedha hizo zitaenda kwenye uchumi wetu. Ndio uchumi rais wetu anaousema.